Karibu Tuzo Online.
Saba sio ushindi mwepesi, ni ushindi mkubwa sana ambao unapatikana kwa timu ambayo ina uwezo sana, kwamba ushindi wa goli 7 tulioupata, hat-trick ya Clatous Chota Chama, magoli mawili ya Jean Baleke pamoja na Sadio Kanouté. Mimi nipende kusema kitu kimoja kwamba kila mwana Simba amefurahi na anashukuru, na tupende kutoa pongezi kwa wachezaji wetu, benchi la ufundi na uongozi, wametuheshimisha sana. Milioni 35 za mama zimeondoka na Simba, hata wajichange mpaka wafike mwisho hawezi kufikia.
Ndio, ulitegemea lakini magoli hayo, idadi ya magoli hayo kweli kwenye hatua kama hii, kwa namna ambavyo mlicheza nao mechi ya kwanza?
Simba ukiingia kwenye mfumo wake unakula hata goli 10. Ilichomkuta Oloya ameingia kwenye mfumo wa Robertinho, kama ninavyosemaga kwamba boli tembee plus Samba Loketo iziko lazima ukae. Kwa hiyo wameingia kwenye mfumo wa Samba Loketo plus boli tembee, wamekula goli 7. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa goli 7 kufungua Oloya. Mimi nilikuwa najua kabisa anaweza kufungwa hata goli 10. Kitendo cha half time kupewa goli 3 nilijua kabisa kwamba anakwenda kupotea. Kwa hiyo mimi nipenda kusema kwamba tumefly, tumeingia robo finali kibabe. Mimi na imani kabisa tunachukua mpaka kombe lenyewe kabisa la klabu bingwa Afrika.
Saba mama tunamwona imani. Milioni ngapi hizo? Milioni ngapi hiyo? Milioni 35 ya leo ndio wajue kama Simba inatisha. Ile ndio Simba. Wao vipi? Tumekubali. Basi ndio hivyo.
Wanafananisha Simba na Yanga.
Yanga hamna kitu, wala wananunua tu. Hawana mpira wale, wananunua tu. Wananunua mechi tu, hawana mpango. Hamna kitu, kuna nini mle? Wewe siangalia kesho utaona shughuli yake. Hamna lolote, nakwambia siku.
Ndio mziki wa Simba. Simba tunaitaka sisi ndio ile pale. Ile ndio Simba. Kocha hajakosea kupanga. Amepanga kikosi vizuri na Simba hajatuangusha. Walitamba wao milioni 30 ngapi? Milioni 28. Tumepiga milioni 27. Kibabe. Kibabe.
Kapewa hela mkononi, milioni 35 kafunga akaunti. Lete maneno bwana.
Kwanza ni siku ambayo kwangu ni ya furaha over kama vile nikazaliwa upya ama Simba imezaliwa upya. Kwa kweli kwa wanasimba ulikuwa ni ushindi ambao ulikuwa umesubiriwa kwa muda mrefu. Nyuma yalikuwepo malalamiko kibao, tukalaumu na nini, lakini tunashukuru kwanza uongozi ulishikamana, ukaelewana, ukajua kwamba tuna jambo letu ambalo ni muhimu, ni kwenda kufuzu kufika robo finali. Ushindi huu katika klabu bingwa Afrika hakuna timu yoyote iliyoshinda ushindi huu mkubwa. Kwa kweli ni rekodi ambayo Simba imeendelea kufanya katika uwanja wa Mkapa. Ukiangalia performance ya wachezaji imekuwa ni nzuri, na unapoongelea issue ya Chama kumlinganisha na watoto wadogo, sio wanawatoa wapi kuwalinganisha, hii issue wachambuzi waache, wakome, wasimlinganishe Chama na wachezaji wengine. Chama ni mbingu na ardhi. Chama ana nchi yake, anaishi mwenyewe au ana mbingu yake mwenyewe. Robertinho mfumo wake wachezaji wa Simba wamejaribu kuelewa na kuingia ndani. Kwa kweli kwetu kwa wana Simba imekuwa ni furaha. Yaani mimi nilichokeleka kwa siku leo ni kuona zaidi ya milioni 30 na ngapi za mama zinaondoka kiolela, kwa sababu hakuna timu yoyote ambayo itaweza kufikia ushindi aliweza kupata Simba leo. Kwa wana Simba imekuwa ni furaha. Nadhani hata kwa mtaani watu itakuwa hakukaliki. Tunatumai kwenda katika nafasi nyingine ambayo tunaitegemea mbele. Tuendelee na mwendelezo huo huo, lakini mashabiki ambao walikuwa na mbeza kocha wasimbeze, kwa sababu kocha unapoingia kwenye timu unaingia na mifumo yako inaweza katiki ndani ya miezi mitatu ama misita. Kwa mantikio Robertinho hajamaliza miezi 6, lakini mifumo yake imetiki na imeleta matunda mazuri sana. Shukrani.